Pesa hata ya kulipa mishahara. Na vile tumeingia na hawa wananchi wa Kenya wametupea nafasi, tumeona sio vizuri nchi ya Kenya iendelee kuwa nchi ya kukopa sana. Kwa hivyo tumeona ni vizuri tukuze biashara zetu, tukuze ukulima, na tukikuza kila mtu akuwe na mapato, hata mapato ya serikali ili ya ushuru itaongezeka. Kwa hivyo hatutarajii kuongeza Wakenya wale wanalipa ushuru ushuru mwingine. Tunatarajia kutengeneza watu wengi, to have a larger tax base of the people who are making money from businesses, from employment, so that we have many more people paying taxes because we have created opportunities for them.
Huwezi simama mahali kama hapa useme ya kwamba mtoto mwenye alikuwa kwa list ya bursary last year mwaka huu hauko, na hujajua condition ya huyo mtoto yuko namna gani. Mtoto anaweza kuwa alikuwa orphan, hana mzazi, na huyo mtoto yuko form 2, utamtoaje kwa list ya bursary? Huyo mtoto lazima aendelee mpaka amalize form 4.
Nimeambia wananchi wa Kimilili, kama uko kwa scholarship ya county government ya Bungoma alafu utolewe, usichukue kamba kwenda kujinyonga, usitembee kwa barabara. Wewe chukua box yako ya shule, vaa uniform. Kama unatoka Tongaren, enda kwa boma ya John Murumba Chikati akupeleke shule, akupeleke kwa governor, basari irudi ukwende shule. Kama uko Kimilili, kuja kwangu nyumbani na box na socks na viatu kila kitu, ukupeleke kwa governor. Mimi nakuja kwa gari yangu, kama muko wengi naitisha basi ya shule, mnakaa hapo, tunaenda kwa Ken Lusaka hapo Mapera, basi unafanya namna gani? Unakwenda shule.
Mambo ya revetting nakubali, nyinyi fanya revetting, lakini kumbuka mtoto wa masikini msimtoe kwa listi. Na mwezi inabasa. Yaani wale watu walifanya revetting, huyu wote admin amesimama hapo, si yeye ndiye alifanya vetting, yeye ndiye anafanya tena revetting. Uhaki utakuwa hapo wapi?